Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi nikiongea hapa, Mr. Speaker, inafaa mnaniangalia vizuri. Kwa sababu mimi ukiona nimeongea siongeangi tu. Naongea ile kitu Ruto angefaa kuongea na hajapata nafasi, ama kitu Raila Amolo Odinga angefaa kuongea na hajapata nafasi, Mr. Speaker. Mimi siongeangi tu. Hata ukisikia nikitusi Mbuta Lukanzu, nimetumwa ni mtusi, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii Kenya tunajua tu. Hata sasa nimeona Waluya wameanza kuchanuka hapa. Najua tu adui ya Wakenya ni mtu tu mmoja. Na huyo mtu mmoja kwa sasa hii naona Waluya wanaanza kuchanuka, wanaanza kuingia kwa serikali kwa sababu mtu ambaye alikuwa na mislead, mwenye alikuwa anawadanganya. Sasa hii juzi tumemchukua, tumeona kama ile nini ugonjwa wake imepanda juu sana. Tukampeleka ng'ambo America rehab. Kwa hivyo sasa hii wakati bado yuko America, Mluya uko na time ya kuchange. Rigathi Gachagua sasa hii ako rehab, ako rehabilitation USA. Kwa hivyo it is uko na high time ya kutafuta ile mahali inaweza peleka Mluya kwa mwelekeo mzuri, ili usimame na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nimesikia jamaa ametoka hapa ameongea maneno mzuri sana Mr. Speaker. Umejua kuna siku utakompea usiku na mchana Mr. Speaker. Hawa Waluya, hawa Waluya hawa Western hapa, sisi kama Wajaluo wa Nyanza tumeenda na Waluya njia moja kutoka zamani hadi sasa hivi Mr. Speaker. Mtu sasa anakuja hapa na koti kubwa hata anataka kutugawanisha na Waluya Mr. Speaker. Speaker, nataka kuambia Waluya wenye wako hapa ya kwamba Waluya tumetoka nayo mbali mpaka ilifika time 207 mahali kijana yao ambaye anaitwa Musalia Mudavadi alisimama president Kenya mzima, na Waluya waka make sure hawakupigia huyo kijana yao kura, wakapigia Raila Amolo Odinga na Mudavadi akapata kura 400,000. Tunajua hiyo vizuri sana Mr. Speaker. Na hiyo inafanyika kwa sababu Mjaluo na Waluya hao watu ni masemeji. Ukienda hapa Nyanza utapata Waluya, unaingia kwa boma moja, wanawake wakiwa 100, wanawake 90 ni Waluya, wanawake watatu ni Wajaluo, watatu ni Wakisii Mr. Speaker. Kwa hivyo relationship yetu na Waluya ilianzia mbali, na nimesikia memba ametoka hapa akasema mambo ya Wajackoyah. Mimi naweza enda na hiyo mambo ya Wajackoyah sana, kwa sababu mimi ukiniuliza hapa Western, kiongozi mwenye ako na akili timamu ni Wajackoyah peke yake. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Wajackoyah ndio mtu ambaye hata 2022 yeye alisimama president na akamake sure amefika mpaka kwa debe Mr. Speaker. Huwezi compare na mtu kama nani huyu unakimbia Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia Mluya mwenye ako hapa, Mluya ungana na Raila na ungana na Ruto, except kabila moja hapa Western ambayo inaitwa Bukusu. Bukusu nyinyi hatuwataki kwa serikali, nyinyi kaeni tu hapo nje. Kama Mr. Speaker, hii nataka kusema na Waluya wasikie hii kitu vizuri. Waluya ambaye wanaitwa Wabukusu, na ndio kwa maana mi husema hakuna kabila Kenya ambayo inaitwa Waluya, kwa sababu hii Kenya Mr. Speaker, kuna kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Luos wanaongea Kijaluo, Kikuyu wanaongea Kikuyu, Kambas wanaongea Kikamba, Luyas wanaongea lugha gani Mr. Speaker? Hakuna lugha inaitwa Kiluya. Ukipata Mudavadi na Wetangula kwa meeting wanaongea Kiswahili, au watu waelewani. Wabukusu ni watu ambaye waliletwa na lori kutoka Uganda, wale watu ambaye walidanganya nani? Walidanganya nani ya kwamba ni viwete, wakakuja kwa Amin dada, wakuja kutupwa hapa Kenya Mr. Speaker. Wakazaana, wakazaana, ndio wakazaa hawa sasa wenye wanasumbua hapa Kenya.
Bwana Ken, tuna jamaa naongea hapa, nataka asimame akuongeleshe.
Kuja uulize hiyo swali Mr.
Mama,
Speaker. Gen Z kuja. Kuja.
simama.
Kuja uulize swali Mr. Speaker. Napenda watu werevu kama hawa. Songa kwa kamera. Songa kwa kamera. Ama ulipiga chief. Songa kwa kamera.
Haya.
Haya, uliza swali.
Swali langu nauliza,
Ongea venye ulikuwa unaongea pale.
Vile nilikuwa naongea pale.
Nilikusikia nikiwa pale.
Uliza niko wapi?
Yes, pale.
Let me sikuwa nimefika.
Ongea kwa TV.
Swali langu nakuuliza, unasema Waluhya wamechanganyikiwa. Ni Waluhya wapi wagani wale wamechanganyikiwa?
Bukusu.
Na ni hao unasema kuwa unataka kuenda nao laini moja na unasema wamechanganyikiwa.
No. Oh, asante. Nasema hivi Mr. Speaker.
Haya.
Nataka usaidie huu member. Mimi nimesema Waluhya tu na njia moja except hiyo kizungu ndio hajasikia. Except sub-tribe moja. Hii ambayo inaitwa Bukusu, hao ambayo walitoka Uganda. Hao watu wataki kura yao. Mr. Speaker. Hii uongozi ya Ruto, Wabukusu wanajisifu ati hao ndio walipigia William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Na ndio sisi tuna declare saa hii. Hatutaki kura ya Wabukusu, tunataka ya Maragoli, Wanyore na hizi kabila zingine. Lakini ya Bukusu hatutaki. Kwa
Si watu wa Bukusu sisi.
sababu Mr. Speaker, hakuna siku.
Bwana Ken, hii bunge saa hii ni sheria.
Yes.
Unajua huyu jamaa anaongea, simama ukuje ulize swali.
Hawezi kuja Mr. Speaker.
Sasa unaongelea nini hapo basi?
Elewa mtu Mr. Speaker, age ya mtu ikishafika hivyo lazima tu akue hivyo.
Sawa, endelea.
Elewa huo mtu. Umejua kama ingelikuwa ni kijana mdogo ananisumbua na mimi ninge understand. Lakini rika ya Ruto akinisumbua, najua tu huyo ni mtu ambaye alipiga lesi. Kwa hivyo huyo si mtu wa kuargue nayo. Huyo ni mtu ambaye ako na hasira. Ruto ako na pesa naye hana. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi nataka niseme hivi. Unasikia kijana anatoka pale anakuja kuongea hapa. Silipasi yake yenyewe amekanyaga chini na inatoa mguu chini. Hana hata slippers. Na anasema ati mimi natetea Wakenya. Mr. Speaker, mambo kama hiyo tutaki kwa hii bunge. Mtu kama huyo mwambie kwanza ajitetee maisha yake, Mr. Speaker. Anatetea maisha yetu na yeye hawezi tetea maisha yake, Mr. Speaker. Kwa hivyo mtu kama huyo kwanza ajitetee maisha yake. Sisi tunasema hivi kama watu wa broad-based government, Mr. Speaker. Tunasema hivi Mr. Speaker.